Vijana mbalimbali wamejitokeza kuelezea masaibu ambayo waliyapitia mikononi mwa wanaodaiwa ni maafisa wa polisi walipotekwa nyara. Wakiongozwa na Nadia Nthiana ambaye ni mwanafunzi wa sheria, anasimulia jinsi alivyotekwa nyara mwendo wa usiku pamoja na mpenzi wake. Akisimulia jinsi alivyokuwa anadhulumiwa kwa kupigwa na wanaodaiwa walikuwa ni maafisa wa polisi.
Abducted. I was abducted about 2 or so weeks ago with my partner. And according to our captors, they had been trailing me for about a week. They were 7 with guns as big as me. And the entire time, these guys are hitting my head like, usijaribu kutoa your blindfold, ukitoa utanikasirisha and you don't want to make me mad.
Billy Simani almaarufu Crazy Nairobian anasimulia alivyotekwa nyara na kuulizwa maswali kuhusu maandamano na alivyotishiwa maisha iwapo hangejibu maswali hayo, akisema kuwa maswali aliyokuwa anaulizwa ni ikiwemo ni nani aliyekuwa anafadhili maandamano yale. Na haya yote yakiendelea, alikuwa amewekwa katika chumba kidogo alichokuja kuthibitisha baadaye kilikuwa ni choo.
And I was like, mimi nataka nijue nimeshikiwa nini. And they told me once more, I'm the one asking the questions. You're going to open this phone because we want to see something. And then I just decided to open the phone for them. I told them the code. They checked. I think they were looking to see if somebody was funding us, and they didn't find anything. So they took me down to where I was being held. I think it was a downstairs. It was a very cold room. I slept there the whole night, my hands on my back, still in my short and t-shirt, the whole night. The following day when they transferred the hands to the front, when I had the chance and lifted my blinds, I was in a toilet.
Kwa upande wake, rais wa chama cha mawakili nchini LSK Faith Odhiambo akisikitikia masaibu ambayo vijana hawa waliyapitia, ameitaka IPOA kuhakikisha kuwa maafisa wa polisi wanaodaiwa walitekeleza utekaji nyara huo wanafikishwa mahakamani.
Let people not die for standing for their beliefs. Let people not be abducted for standing for what they believe is right. And we are still demanding from him to ensure that all those who have been involved are arrested and prosecuted before our courts of law.
Haya yote yanapoendelea, vijana hawa na waliokongamana katika ukumbi wa ufungamano wameahidi kuwa
sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala.
Mary Kyalo, Undugu TV.